Rahabu mtarajiwa, naomba uje baba. Shemeji. Shemeji.
Eti Amina, dua zimekuitikia, hashtuti nije kupa hadhi yako.
Shemeji, naomba uje chap chap brother. Ameshakuita na Azizi barafu wa moyo wako eh. Rahabu jiandae kulipokea chap mara moja hapo. Mambo yaende.
Na raha nakosa, sijuti mpaka nikupate taji.
Wakwe zangu hata makofi na vigelegele hakuna. Asante. Asante studio. Haya, Rahabu maliza tukapate chakula. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nipende kumtambulisha mume wangu mtarajiwa, kipenzi changu, rafiki yangu, msiri wangu,
Wacha. Yesu. Mungu wangu.
my love.
Wacha Bwana.
Kwa majina aliyopewa na wazazi wake anaitwa Jackson Alfred Sangali.
Piga makofi na vigelegele. Shemeji Jackson karibu. Kuna jambo lingine? Karibu. Maliza.
Naomba uketi.
Yesu wangu. Hapo hapo.
Umenibariki na kabla ya kijiti ukatufanya marafiki, mpaka sasa penzi likoleki moto kiukweli, yani nimeokota dodo
Ni vyema tukaongeza spidi eh? Wageni tunaomba tusiache chakula. Mbunge ametuasa sana pamoja na mama na kamati. Na mwenyekiti wa kamati anatuasa.
Zawadi chache. Zawadi ya kwanza ni Biblia. Kitabu hiki ni kidogo sana kama unavyoona, lakini ndani yake kuna mambo makubwa. Mume wangu mtarajiwa, unapotoka kuelekea kazini, ukumbuke kusoma neno la Mungu. Unaporudi, popote utakapokuwa, usome neno la Mungu, maana ndiyo nguzo ya familia yetu. Sambamba na Biblia hiyo, nipende kukupa diary hii kwa ajili ya kuandika neno la Mungu, kwa ajili ya kukuza neno la Mungu. Hapa nyumbani, naomba wallet hii isirudi ikiwa tupu. Mungu wa mbinguni akufungulie milango na nakuombea siku zote ukapate kufanikiwa. Zawadi hii inayofuata sitaifungua, ataenda kuifungua mwenyewe.
Makofi na vigelegele kwa Rahabu.
Wa peke yangu, wa peke yangu, wa peke yangu.
Asante. Nilichofurahi ni kwamba Rahabu amezingatia maokoto na akamwambia hii wale tukienda nao brother urudi ukiwa na kitu ndani eh. Ana asili ya kichaga kichaga. Piga makofi na vigelegele kwake. Asante Rahabu pamoja na shemeji maharusi watarajiwa. Niombe kwa ridhaa yenu sasa tukazindue buffet za chakula chetu tafadhali. Chakula cha jioni ya leo kilichotengenezwa kwa hisani yenu. Mtumishi aliyesali alibariki kila kitu na kuweka wakfu kila kitu. Naomba mtangulie mkazindue buffet za chakula. Karibu.
Yani kweli Mungu umenibariki, mimi umenibariki.
Kamati mtawaandalia mahali pazuri pa kupata chakula.